Changamoto kwa wilaya nzima na nimelifuatilia. Niliitisha mkutano, ilikuwa ni mwezi wa 12. Bahati mbaya sana wataalamu wangu waliniambia wale makampuni yanayofanya shughuli ya urasimishaji walio wengi, kama ilivyo kawaida ya wananchi, walikuwa wameshaanza kusafiri kwenda kwenye sikukuu, na mimi nilitaka nitatue tatizo hili kwa wilaya nzima, sitaki nifanye kimoja kimoja. Kwa nimeshawaambia wameshaanza kuandaa, pengine wiki ijayo hata baada ya wiki ijayo nitaita kamati zote za urasimishaji kwenye kila kata au kwenye kila mtaa, uongozi wa serikali ya mtaa, watendaji wa kata na ile kamati za urasimishaji na waheshimiwa madiwani wa maeneo hayo, ili tukutane pamoja. Lakini nitamuita pia kamishina wa ardhi pamoja na msajili wa hati, kwa sababu katika maeneo ambayo nimepita yale ya urasimishaji, zipo changamoto ambazo ziko upande wetu wa serikali. Yapo makampuni ambayo yamefanya kazi yake na kuwasilisha michoro, lakini kwenye urasimishaji huo nilichoambiwa, baadhi ya maeneo unakuta yamepima yana hati, lakini ili wamalize walitaka watengeneze mchoro kwa maana ya upimaji wa eneo zima. Kwa hiyo unakuta kile kinawatatiza. Sasa nataka nikutane na kamishna msajili wa hati ili tuone kama kuna watu wana hati na inaonekana ni vigumu mchoro ule wa urasimishaji na ule ambao ulifanyika kwa mwananchi mmoja mmoja kuunganisha, basi tufanye vipande vipande ili wananchi waweze kupata hati. Ukipata hati unaongeza thamani ya nyumba yako, lakini ya ardhi unayoimiliki, na ardhi hiyo utakuwa sasa unaimiliki kihalali, kwa sababu kwenye wilaya hii pamoja na mambo ambayo nakutana nayo siku za Alhamisi ninavyosikiliza kero za wananchi, miongoni mwa changamoto kubwa ninazokutana nazo ni masuala ya utapeli wa viwanja kwa wananchi. Wapo watu ambao sio waaminifu, waliowahi kuwa viongozi, wengine wametoka maofisini wakatoka na mihuri ya serikali au wakatengeneza mihuri yao. Wamekuwa wakitengeneza dokumenti kwa kushirikiana na matapeli. Wapo kuna wengine nawatafuta na kuna wengine hivi karibuni nitawatia nguvuni. Wanashirikiana, wanaweza wakakuta eneo umelinunua kihalali, wakatengeneza barua nyingine na wakarudisha nyuma, kujifanya kwamba kuna mtu alinunua kabla ya wewe hujanunua, na wanaweza wakaanzisha kesi. Wapo ambao wamenunua maeneo yao na wengine walishapoteza hata zile karatasi za kununulia. Nikimuuliza mzee wangu hapa anaweza akasema hana. Sasa unawakuta watu kama wanatengeneza nyaraka za kufoji. Ukienda kwenye vyombo vya sheria atakushinda, kwa sababu mwenzako ataonyesha vyombo, atasema huyu amevamia eneo langu, sijui nilikuwa wapi wapi. Mwisho wa siku mtu anaweza akawa ni haki yake, lakini unaona kabisa pamoja na kwamba sheria imetumika, lakini amepoteza haki yake. Kwa hiyo haya nataka nikae nayo ya wilaya nzima, tuweze kutatua matatizo ya wilaya nzima. Lakini leo nimekuja specifically kwa ajili ya kituo, kwa ajili ya shughuli hii, kwa ajili ya fedha ambayo Mheshimiwa Rais ametupatia. Kwa hiyo tuendeleeni kumuunga mkono Mheshimiwa Rais wetu, anafanya mambo makubwa, anaangalia kila kona ya nchi yetu, na sisi tukifanya vizuri anafanya vizuri zaidi, kama alivyosema Mheshimiwa Diwani kwamba nyinyi sasa Kipunguni mmeupiga mwingi. Mama yetu yeye anafanya kwa nchi nzima, sawa. Kwa tumsaidie kwenye maeneo mbalimbali, miundombinu hii inavyojengwa tuitunze, tuilinde, lakini tunataka ijengwe kwa ubora. Hatutaki tu kwamba tukimbie kimbie halafu tuwe na majengo ambayo hayana ubora. Na bahati nzuri DC wenu mimi, hii ndio taaluma yangu, nimesomea miaka 5 ya ubunifu majengo. Kwa hiyo nataka vitu vifanyike kwa viwango ili thamani ya fedha na ubora uweze kuonekana. Niwashukuru sana wanakipunguni na imani mnaniruhusu niendelee na ziara maeneo mengine.